Karibu kwenye E News ya East Africa TV. As usual, nipo hapa mshikaji wako February Omari kukuletea kubwa kuliko zote za moto za kiburudani popote pale ambapo zinakuwa zinatokea. Na kama ndo kwanza una join, haujachelewa sana kwa sababu ndo kwanza tunaanza, na miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo ni pamoja na Hailey Bieber, umaarufu ni mzigo mzito. Kwa nini kasema hivyo na amezungumza kwa namna gani? Basi make sure kaa hapo kwa sababu mimi nipo na hiyo full package ya story. Juzi tu mumewe alishikana mashati na Usher Raymond. This time around mkeo anasema umaarufu ni mzigo mzito. Kuna nini nyuma yake? Basi kaa hapo, nipo na hiyo taarifa kwa undani kabisa. Lakini Shaq agharamikia mazishi ya mtoto aliyefariki katika ugomvi. Huyu mtoto ni nani na ilikuwaje? Ugomvi huo ulitokea wapi? Pengine na umri gani? Nipo na full package ya hiyo taarifa vibani. Na J. Cole anasema sina kinyongo na Drake wala Kendrick Lamar. Asa ilikuwaje? Kinyongo chake kilitokana na nini na kwa nini kaamua kumalizana na hizi tofauti? Basi mimi nipo na full package ya hiyo story. Justin Timberlake akamatwa akiendesha huku amelewa. Au vibani. Imekuwa taratibu za watu maarufu sasa hivi, kwa sababu Britney Spears na yeye ashai kukutwa anaendesha gari yake kalewa, tena alikuwa very speed. This time around ni zamu ya Justin Timberlake. Asa ilikuwaje na alikamatwa kwa mtindo gani? Full package ya hiyo story tuko nayo kwenye E News. Punguziwa adhabu ya kifungo baada ya kutoa ushahidi mauaji ya XXXTentacion. Asa ilikuwaje na kwa nini wamempunguzia kwa namna gani? Full package hiyo taarifa tunayo kwenye E News. Azizo cha kufanya, kaa hapo aliko washikaji zako, kumbatieni East Africa TV kwa sababu niko nawe mwanzo mpaka mwisho. Naitwa February Omari na hapa ni East Africa TV, tinga na pamoja kwa vijana. Staili ya you. Yes, yo, kama ndo kwanza una join, hii ni E News na tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza inamhusu Hailey Bieber. Anasema umaarufu ni mzigo mzito. Huyu ni mwanamitindo na mjasiriamali ambaye ni mpenzi lakini pia mke wa mwanamuziki Justin Bieber, Hailey Bieber, ambapo amezungumzia changamoto ya kuishi kama mtu maarufu, akieleza jinsi ilivyo ngumu kukabiliana na ukosoaji wa maoni ya watu kila siku popote pale ambapo wao wanakuwepo. Na alisisitiza kuwa mara nyingi watu huona maisha ya mastaa kuwa rahisi, lakini ukweli ni kwamba kuna changamoto nyingi za kisaikolojia zinazokuja na umaarufu, hasa kutokana na mitandao ya kijamii. Tumeona vile ambavyo wenzetu wamekuwa wakishambuliwa moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii. Pengine kuna muda hata hawajafanya kitu ambacho nyinyi mnadhani wanakifanya, lakini unakuta watu ambao ni wakosoaji maarufu kabisa wamekuwa wakiwakosoa. So Hailey Bieber ameona kabisa kwamba hili swala kuishi nalo kama mtu maarufu ni issue. Kauli yake pia imeibua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku mashabiki wengi wakionyesha kumuunga mkono na wengine wakimkumbusha umuhimu wa kuheshimu maisha binafsi ya watu maarufu, kitu ambacho wamekuwa wakikumbana nacho sana, kwa maana kwamba anaweza akatokea shabiki asikuheshimu akaamua tu kutoa maoni yake bila kujali uko kwenye situation gani na mambo mengine kama hayo. Wengi wanasema uhusiano wao umekuwa mfano wa kusaidiana katika nyakati ngumu, hasa wanapokabiliana na pressure kutoka kwa jamii. Unakumbuka Hailey Bieber aliolewa na Justin Bieber kipindi ambacho Justin Bieber yuko na matatizo kidogo ya akili, unanielewa, lakini alikaa naye, alimshika mkono mpaka akapata mtoto wao, and this time around wako fresh kabisa, ndoa yao ina afya na vitu kama hivyo hapo, and that's why watu wanasema ndoa yao ni mfano mzuri sana wa kuigwa when it comes kwenye maisha ya familia. Hata hivyo, maelezo yake Hailey Bieber amesema kuwa na mume wake Justin Bieber kunampa faraja kubwa, kwani naye amepitia maisha ya umaarufu tangu akiwa mdogo, hivyo anaelewa vizuri pressure ya kuwa kwenye spotlight, jambo linalomsaidia kumtia moyo na kumpa nguvu. Speaking of this family, ina vitu vingi. Juzi tu tumetoa taarifa kuhusiana na Justin Bieber kushikana mashati na mentor wake Usher Raymond na wengine wakihisi kwamba ni ile issue ya Diddy au vibana. This time around mkiwa anakuja na kusema maarufu ni mzigo mzito. So unaona vile ambavyo wameweza kukabiliana na changamoto za maisha kutokana na umaarufu wao. All in all, mimi nawapa kongole sana washikaji zetu kwa sababu wameweza kuhakikisha changamoto za kwenye mitandao, lakini pia maneno ya watu, changamoto za maisha kwa ujumla haziwatetereshi. Mwisho wa siku wao kama wao wameamua kushikana na kuishi pamoja, kuhakikisha familia yao inakuwa na afya, lakini pia unaona vile ambavyo wanaendelea kuishi maisha yao vizuri. So big shout out kwa Justin Bieber na mkewe, na kila laheri kwenye maisha yao hayo ambayo wameamua kuchagua kuyaishi. On to the next one. Kubwa kuliko nyingine hii hapa inamhusu Shaq kugharamikia mazishi ya mtoto aliyefariki katika ugomvi. Huyu ni nguli wa mpira wa kikapu na gwiji wa NBA. Shaq amegusa mioyo ya wengi mara baada ya kujitolea kugharamia mazishi ya msichana mwenye umri wa miaka 12 anajulikana kama Jada West, alifariki kufuatia tukio la ugomvi lililotokea katika kituo cha basi la shule. Sasa kwa mujibu wa taarifa, Jada alihusika katika mzozo na mwanafunzi mwenzake, ingawa aliweza kusimama baada ya kuangushwa chini wakati wa ugomvi huo, na alidhoofika baadaye alipokuwa eneo hilo na kuanguka tena, na baadaye alikimbizwa hospitalini akiwa na majeraha katika ubongo na kupelekea kufariki dunia. Sasa akizungumzia tukio hilo, Shaq alisema kuwa taarifa hiyo ilimgusa sana tangu alipoiona kwenye vyombo vya habari na kama mzazi moyo wake ulimuuma na kuongeza kuwa hakuna mzazi anayepaswa kumzika mtoto wake, hivyo hana budi kufanya chochote ili aweze angalau kupunguza maumivu kwa hao wazazi wake. Aidha, aliwataka watu wa jamii kuungana na familia hiyo katika kipindi hiki kigumu na kwa kuwapa upendo pamoja na msaada, lakini bila kusahau faraja. Tukio hilo pia limeibua mjadala mpana sana kuhusu usalama wa watoto mashuleni na umuhimu wa kushughulikia vitendo vya vurugu mapema kabisa pindi vinapokuwa vinajitokeza. Unaona vile wenzetu wako makini kwenye kurudisha kwenye jamii. Kishajua wewe ni public figure, kioo fulani cha jamii, mtu fulani maarufu ambaye kuna support unapata kutoka kwa jamii, basi uko na matatizo kama haya, basi tuchanganye kidogo. Giving back to the community ni kitu ambacho kinawapa uhai sana watu wetu maarufu, wasanii na hata wana michezo kama hivi. So big shout out kwa Shaq kwa kuamua kulisimamia hili, kusimamia mazishi ya mtoto ambaye nimekufahamisha hapo awali, kulitokea mzozo akiwa na wenzake kwenye stendi ya mabasi ya shule na mambo mengine kama hayo. So akaona isiwe tabu, nikiwa kama mzazi, hili pia linapaswa kuwa sehemu yangu ya kusaidia kwenye jamii. So kama washughulikie mazishi mshikaji wetu Shaq. So it's good, it's good kusema ukweli. Kubwa kuliko inayofuata na musu J. Cole, yeye anasema sina kinyongo na Drake wala Kendrick Lamar. Vibana, ikiwa ni miaka miwili imepita tangu izuke beef kwenye muziki wa hip hop ikihusisha Kendrick Lamar, Drake na J. Cole. Sasa J. Cole amesema kuwa bado ana upendo wa dhati kwa wenzake Drake na Kendrick Lamar licha ya ushindani mkali uliowahi kujitokeza kati yao. Sasa katika mahojiano mapya, J. Cole alisisitiza kuwa tofauti za kimuziki au ushindani wa kibiashara hauondoi heshima na uhusiano waliojenga kwa miaka mingi. Kauli yake pia imekuja wakati mashabiki wa hip hop wakiwa bado wanajadili mvutano uliowahi kuwepo kati ya Drake na Kendrick Lamar na mambo kama hayo. So mashabiki wengi mitandaoni wamempongeza kwa msimamo huo J. Cole na wakisema kuwa unaonyesha ukomavu na umoja ndani ya tasnia ya muziki hususan wa hip hop. Wengine wanaamini kuwa kauli hiyo inaweza kusaidia kupunguza mvutano na hata kufungua milango ya kolabo mpya kati ya mastaa hao watatu. Na kwa muda mrefu J. Cole, Drake na Kendrick Lamar wamekuwa wakitajwa kama miongoni mwa rappers bora wa kizazi chao, wakileta ushindani mkubwa lakini pia ubunifu wa hali ya juu kwenye muziki wa hip hop. This is J. Cole akilizungumzia hilo vile ambavyo ameamua kusema kwamba hana beef, hana kinyongo na Kendrick Lamar wala Drake.
This is terrible because I felt like I misrepresented myself. You know what I mean? It's like all of a sudden I'm giving life to division and to negative storylines or negative perceptions on somebody that I with and got love for. You know what I mean? Somebody that I like care about. And it's like, oh, that had me feeling terrible because I'm like, oh my God, like this is nasty.
Aidha, J. Cole alizungumzia tukio lake la kumwomba radhi Kendrick Lamar hadharani wakati wa Dreamville Festival, akisema kwamba licha ya kupokea ukosoaji kutoka kwa mashabiki juu ya uamuzi wake, lakini pia alichokifanya kiligeuka kuwa baraka kubwa kwake, na unaambiwa hata mkewe alilia mara baada ya kuona kwamba mume wangu anamwomba msamaha Kendrick Lamar sasa hivi, lakini huwezi amini hakulia eti kwa kuchukizwa, alikuwa analia kuona kwamba mumewe ana akili matured enough na mambo mengine kama hayo, na ndio maana tiketi za show zake zinauza. Nilikwambia last week kwamba mpaka ameongeza viwanja sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anaenjoy show ambayo kaipanga kuifanya. So unaona vile ambavyo washikaji zote wanajua kupush michongo yao. Anauza tiketi za show zake, anaomba msamaha, kwa nini viwanja visiongezwe? Big shout out kwake na ametisha kweli kweli. On to the next one. Kubwa kuliko inayofuata na musu Justin Timberlake kukamatwa akiendesha huku akiwa amelewa. Huyu ni star wa muziki wa pop Justin Timberlake amejikuta akitrend baada ya kusambaa kwa video zikionyesha alivyokamatwa kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa huko Sag Harbor, New York, June 2024. Sasa katika video hiyo Timberlake anaonekana akijaribu kueleza maafisa wa polisi kuhusu world tour yake, lakini hali ilikuwa ina vitu vya kushangaza kidogo pale ofisa mmoja anapoonekana kutomtambua kabisa licha ya umaarufu alionao. Wengi kwenye mitandao ya kijamii wamejadili tukio hilo, baadhi wakisema linaonyesha kuwa si kila mtu anamfahamu hata mastaa wakubwa, hata kama ukiwa star mkubwa maana yake. Huku wengine wakiliona kama funzo kuhusu jinsi umaarufu unavyokuwa na maana katika baadhi ya mazingira, hasa mbele ya sheria. Hata hivyo, tukio hilo pia limeibua mjadala kuhusu uwajibikaji wa watu maarufu na umuhimu wa kufuata sheria bila kujali hadhi ya mtu. Eti sio kwa sababu wewe ni mtu maarufu basi uendeshe tu gari rafu, lakini pia uendeshe ukiwa umelewa, uvunje sheria It's either za barabarani ama popote pale, eti tu kisa maarufu. So huyu ofisa ambaye hakuwa kumfahamu, kuna kitu pia akamfundisha Justin bila shaka. Timberlake ambaye amewahi kutamba na nyimbo nyingi maarufu duniani, sasa anajikuta akizungumziwa si kwa muziki wake bali tu kwa tukio ambalo lilizua taharuki mitandaoni back in those days na linarudi sasa hivi. Tunakukumbusha tena, ogopa Mungu na teknolojia. Limetokea June 2024, lakini sasa hivi lina trend upya na wanalizungumzia kwa upana zifu limetokea jana tu, mshikaji wangu. Hiyo video tutakuonyesha hapo uone vile ambavyo alikuwa anaongea na maofisa barabarani, akatikalewa na akajitahidi kujitambulisha like mimi ni Justin Timberlake. Ha? Umesema unaitwa nani? Una leseni yako hapo? Imagine. So ilikuwa hivyo washikaji zetu. So umaarufu haukuruhusu kuvunja sheria ama kuhakikisha ama kufanya kuvunja haki za watu na vitu kama hivyo hapo. So make sure umaarufu haukupeleki pabaya mwanetu.
And then you're not stopping at the stop signs.
Yeah, sorry about that.
Is this your vehicle? Whose vehicle is it?
Yeah, it's just a rental.
It's a rental? Okay. Do you have any registration with it? Do you know if they can put it in the glove box?
Let me check.
What are you visiting?
Yeah, I'm on tour.
What are you doing?
I'm on a world tour.
A what?
A world tour.
Doing what?
Hard to explain. World tour. I'm Justin Timberlake.
What's your name?
Justin Timberlake.
You are Justin Timberlake?
Yeah.
Do you have a license with you?
Yeah, I do.
Alafu sasa hivi tunafunga na kubwa kuliko hii hapa. Yeye kapunguziwa adhabu ya kifungo baada ya kutoa ushahidi mauaji ya XXXTentacion. Mwanaume mmoja kati ya wanne waliohusika katika mauaji ya rapper XXXTentacion amepunguziwa adhabu ya kifungo na kufungwa miaka 7 baada ya kutoa ushahidi katika kesi hiyo. So mwanaume huyo anajulikana kwa jina la Robert Allen. Mahakama iligundua kuwa hakuhusika kufyatua risasi, lakini maafisa walithibitisha kuwa alikuwa sehemu ya kundi lililopanga kutekeleza tukio hilo ambalo lilisababisha kifo cha rapper XXXTentacion. Sasa Allen alijitokeza kama shahidi muhimu katika kesi baada ya kukubali makubaliano ya kuhukumiwa kwa hali ya kupunguziwa kwa kifungo na kushirikiana na waendesha mashtaka. Like, alikiri kuwa kuhusika kwake katika tukio hilo na kutoa ushahidi dhidi ya washtakiwa wengine watatu, akieleza jinsi kundi hilo lilivyo mlenga XXXTentacion baada ya kuona alikuwa na fedha taslim. Sasa ushahidi wake ulisaidia waendesha mashtaka kuhakikisha washtakiwa wengine wanapatikana na hatia kutokana na ushirikiano wake. Allen pia alipokea adhabu iliyopunguzwa kidogo, huku washtakiwa wengine watatu wakihukumiwa kifungo cha maisha jela. Mshikaji wetu Allen yeye anafungwa miaka 7 tu kwa sababu alitoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Sasa tukio la mauaji ya rapper XXXTentacion lilitokea Juni 18, 2018 nje ya duka la pikipiki huko Deerfield Beach, Florida, baada ya rapa huyo kukabiliwa na watu waliohitaji kufanya uporaji wa pesa zake. Mshikaji alikuwa na pesa, wamba wakachora ramani, wakaona sikiliza, huyu lazima tupate mkwanja wake, wakamdhuru na mpaka kupelekea umauti wake. Lakini mwisho wa siku, mwisho wa ubaya aibu, mshikaji wangu auai kwa upanga hivyo hivyo. Washikaji wanakaa kifungo cha maisha jela, isipokuwa aliotoa ushahidi wa kwamba kweli ni sisi tulifanya vile, ila mimi sikuhusika kwenye kufyatua risasi. So kafungwa zake miaka 7, wenzake wamefungwa kifungo cha maisha jela. Noma na nusu ubaya, washikaji zangu, unalipa. So tuachane na hizo mbanga. Nikushukuru wewe mshikaji wangu ambaye umechukua time yako sasa hivi kukumbatia East Africa TV na kuangalia E-News. As usual, ni mtu wa maana kabisa, tunakukubali. Till next time, mimi naitwa February Omari. Chao chao.